Ahadi za ndoa, ahadi mojawapo ni ya kuwa mwaminifu kwa huyu mwenzako wa ndoa katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, utamheshimu na kuwa mwaminifu na kumpenda siku zote za maisha. Hii ni ahadi inayotoka Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza mpaka ya 15. Sasa mtu ambaye hana akili anaweza asielewe. Hebu muulize jirani yako, una akili? Muulize, una akili?
Na akili.
Anasemaje? Msomee, amesema ngapi?
Mithali 6:32.
Mithali sura ya 6 aya 32.
Mtu aziniye na mwanamke hana akili kabisa,
Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hivyo akikuomba atafanyaje? Huyu
afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake.
anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kwa hiyo mtu akiwa anakushawishi mkatende dhambi kazini, mkafanye nini, muulize kwanza, una akili? Alafu msomee walau hiyo Mithali sura ya 6 aya 32 kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Au basi hata kama hawezi kufikisha huko maeneo, mwambie ndugu yangu, wewe akili huna, haya tuendelee. Wewe jinga jinga, akili huna, tuendelee. Sasa au mpenzi wangu, haya na akili huna, kama unabishi soma. Tumsifu Yesu Kristo.
Hiyo ni nguzo ya tatu ya uaminifu, lakini nguzo ya nne ni mawasiliano. Nguzo ya nne ni mawasiliano, lakini tunaambiwa si mawasiliano tu, mawasiliano thabiti. Hali kadhalika kwenye mawasiliano tunapaswa kwanza mawasiliano yetu kutegemeza pembe tatu. Mawasiliano yetu yanapaswa kuanzia na Mungu, mimi mwenyewe, mwenzangu au wenzangu, kama ni watawa, wenzake anaoishi nao. Napaswa kuwa na mawasiliano mazuri na Mungu kwa njia ya sala, na tunaambiwa kuna sala za aina mbalimbali. Kuna sala za mishale, kuna sala za kufunga, kuna misa takatifu, na sala iliyo kuu ni misa takatifu. Yaani ukiweza kuhudhuria misa takatifu kila siku.
Au hata mara nyingi iwezekanavyo, na kukuaminika katika hali safi ya Mungu. Yaani wewe unajiandalia safari ya kwenda mbinguni kirahisi sana, kwa sababu hizi sala mbalimbali, sala ya kanisa, kusali rozari, kufanya mafungo, kuja semina kama hizi, kwenda hivyo, yote haya sala za mishale, yaani hizi zote ni aina mbalimbali za sala, lakini kusali ni kufanya nini? Tunaambiwa na mafundisho rasmi ya kanisa toka katekisimu ya Kanisa Katoliki, kusali ni kumwinulia Mungu moyo kwa kumsifu, kumshukuru, kumuomba na kumridhisha, kutenda kadiri ya mapenzi yake. Lakini zaidi iko pia katika matendo mbalimbali ya huruma,
Na katika matendo ya huruma kuna matendo ya huruma ya aina mbili. Kuna matendo ya kiroho na kuna matendo ya kimwili. Hasa katika kipindi chetu hiki cha Kwaresma tunajua tutende matendo ya huruma. Je, mimi na wewe ninajipa nafasi ya kutenda matendo ya huruma? Wengi wetu tunafunga lakini hatujui hata kufanya yale matendo ya huruma. Ina maana kwamba napunguza tu kipimo au naweka akiba. Nasahau kwamba kile ninachofunga, ile ziada nilionayo, niwasaidie wahitaji mbalimbali. Tunapaswa kutoa ili na sisi tuweze kubarikiwa.
matendo ya huruma kiroho. Kwa mfano, yako sawa, tunajua kuwafundisha wengine, kuwaombea wazima na wafu, kuwashauri, kuwavumilia, kuwashauri wengine. Wako wengine wanahitaji ushauri tu, unapovumilia usumbufu, wengine wasumbufu, wewe unapovumilia unatenda tendo la huruma, unaona. Lakini kwenda kufundisha wengine, kuwaelekeza wengine, kuwashauri wengine. Mtume Yakobo, waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya 29 hadi 30, anasema hata kule kutenda tu, kwa mfano umeona kuna mtu anapotea, yuko mbali na ukweli, Matendo mabaya, ukamshauri, ukamrudisha katika njia iliyonyooka. Anasema huyo amrejezaye, kumrejeza au kumrudisha katika njia iliyonyooka, unapata double profit. Mwambie jirani yako double profit. Double profit ni faida mara mbili. Faida ya kwanza anasema unaokoa roho ya huyo unayemsaidia kwa mawazo na ushauri. Lakini faida ya pili, unaokoa roho yako na kufunika wingi wa dhambi. Kwa kipindi hiki cha Kwaresma unafanya nini la kuwashauri kuanzia mke wako, mume wako, watoto, majirani, wakae katika mstari wa kumfuata Mungu, kwa sababu Mungu hawasikilizi wenye dhambi. Injili ya Yohana sura ya 19 aya ya 31. Injili ya Yohana sura ya 9, samahani. Injili ya Yohana sura ya 9 aya 31 inasema tunapojua sisi Mungu hawasikilizi wenye dhambi, huwa anafanyaje? Kwanza anawasikiliza wenye kumcha, na zaidi huwa anasimama mlangoni anabisha hodi. Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 22. Yesu anasimama mlangoni anabisha hodi. Tuliona jana kwamba kwa nini tunaungama. Anasema unapoenda kuungama unafungua mlango ili aingie ndani kabisa, unatoa zile dhambi ambayo ni mapambo ya shetani yanayomzuia Kristo, yanafunga mlango. Kwa hiyo unapoungama unafungua mlango, na yeye amesema mtu akisikia sauti yangu, tusomee Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 22, kwamba unapofungua mlango kwa kufanya maungamo mazuri kipindi hiki cha Kwaresma, basi yeye ataingia, ataketi na atakula na wewe na atakusaidia kwenda mbinguni. Ndicho tunachokitafuta kipindi cha Kwaresma. Tunatamani tupate njia ya kusaidia kwenda mbinguni. Tunatamani tuweze kumjua huyu Kristo vizuri. Sasa kipindi hiki ni cha kutafakari, tumejikwaa wapi? Je, kuna nguzo kati ya hizi ambayo imelegea?
Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 22. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakuwa pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Basi hayo anayasema na anatuambia kwamba Kristo huwa anasimama mlangoni. Ukitenda dhambi, ukiwa katika hali ya dhambi, ukiwa katika hali ya dhambi, Kristo anasimama anabisha hodi, nifungulie. Kwa hiyo wewe kuitika kwako ni kwenda kwenye chumba cha maungamo. Watu wengi hatuungani, tuliyaona jana, lakini kesho tutapata nafasi tutarudia tena eneo hilo ambalo ni eneo la dirisha la maisha ya familia, dirisha la maisha ya mtu wowote, kwamba sakramenti ya kitubio ni ya muhimu, ndio unafungua mlango ili yeye aingie. Akishaingia huko utafanya mawasiliano naye, kwa sababu alisema kwanza atakuwa na wewe. Ofa ya kwanza.
Lakini pia atapata kuishi na wewe. Kwa hiyo tunapofanya mawasiliano yetu na Mungu, yote hii ni kwa ajili ya kumsifu, kumtukuza, kumshukuru, kumuomba. Na zaidi tunaambiwa kwamba tusiwe watu wa kuomba tu kila siku, tujue na kushukuru ili tuweze kusikilizwa maombi yetu vizuri. Na wengine tunapaswa tusiwe wa binafsi, sio kila siku nasema Mungu naomba unisaidie hiki, Mungu naomba usaidie familia yangu hii, Mungu mimi, Mungu mimi. Waombee na wengine.
Na uwe na moyo pia wa kushukuru na kusikiliza. Kwa nini? Kuna watu hata ile wengine tunao hapa, yaani yeye huwa anaomba tu, hajawahi kusikiliza kama amejibiwa. Sasa wewe ukija unaomba, pengine Mungu ameshakujibu, halafu wewe unaendelea kuomba. Sasa utajuaje kama nimeshajibiwa? Ujifunze kukaa na kusikiliza. Na Kristo tunaambiwa Mungu huongea kupitia watu mbalimbali. Anaweza kaongea kupitia mkeo, kupitia mumeo, kupitia watoto, wanajumuiya wenzako, Wana utume wenzio, labda ni wanakwaya, wewe Mtakatifu wa Yesu, wana Legio ya Maria na kadhalika. Sasa hawa wote wanaongea, pengine Mungu anakujibu kupitia hao, kwa sababu Mungu huongea na watu kupitia watu. Mithali sura ya 27 aya ya 17 inasema hivi: kama vile chuma hunoa chuma, kadhalika mtu hunoa uso wa rafiki yake. Kwa hiyo tukiwa tunasikilizana, ndio maana kusikilizana ni jambo la muhimu sana katika maisha ya familia, katika maisha ya jumuiya, katika maisha ya sehemu mbalimbali katika jamii. Kusikilizana, kusikiliza, sio wewe wa kuongea, unaongea, wasikilize na wenzako. Wengine Mungu anaongea kupitia wao, kupitia ujumbe ambao ni wa muhimu kwako. Ndivyo huwa tunasema usiwanyamazishe wengine, msizinyamazishe karama za watu. Kuna watu hata kwenye jumuiya wengine washaamua, mimi jamani, kwenye jumuiya sisemi kitu, kwa sababu ukitaka kuongea kitu, wewe na wewe kaa chini, una point. Wako wengine yeye ndio wa kuongea, yeye ndio wa kuongea kwenye jumuiya, yeye ndio mchangiaji.
Lakini pia wako wengine wao wanaomba kila siku ili mtaani wa mkono au kwenye jumuiya waione.